إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika miezi mitukufu, miezi ya haji. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi ambao mahujaji wanafanya maandalizi ya kuelekea sehemu ya kwenda kutekeleza ibada kubwa, ibada adhimu ya haji. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik, awape afya njema mahujaji ambao wapo katika maandalizi ya kuelekea ibada hiyo. Ndugu zangu, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutaishi katika anwani inasema alqanaatu bima a'taka Allah, kukinaika, kutosheka na kile alichokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo anwani ambayo tutaishi nayo kwa siku ya leo. Pamoja na kwamba watu wapo katika maandalizi ya kwenda hija, lakini sisi leo tuangalie mada hii hapa, alqanaa bima a'taka Allah, kukinaika au kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijaliwa kiwe kwako. Ndugu zangu, maana ya kukinaika au maana ya kanaa hiya ridha bima ataka Allah, ni kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, kukubali kwamba hiki nilichopewa ndo kile alichonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana ya kanaa. Imam Suyuti rahimahullah anasema alqanaatu ridha bima duna alkifaya wal istighna bil mawjud. Imam Suyuti rahimahullah anasema qanaa ni kuridhika kwa kitu ambacho hata kama hakitoshi, lakini kwa sababu tayari unacho, ndo ulichojaliwa, unatakiwa uridhike, unatakiwa ukubali. Wal istighna bil mawjud, na kutosheka na kile ambacho kipo. Mwanadamu haya sio maumbile yake. Mwanadamu haya sio maumbile yake. Maumbile yake yako tofauti na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Yeye anataka hali ya juu wakati yeye yupo katika hali ya chini. Anahitaji maisha ya juu, anahitaji kitu cha juu, wakati uwezo alokuwa nao ni uwezo wa kumiliki kitu cha chini. Kwa hii ni fikra tofauti ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandaa sisi aliyakuwa anatujua, na kila mtu kampa Nafasi kulingana na vile anavyomjua yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini mwanadamu hilo hakubali, yeye anataka nafasi nyingine ambayo si yake. Sasa qanaa ni kutosheka au kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Waqala al-Munawi rahimahullah, anasema Manawi, hiya sukunu, anaelezea qanaa, anasema hiya sukunu inda adami al-ma'lufat, ni kutulizana kwa kukosekana kile ambacho wewe unakihitaji. Kama unahitaji kitu kikubwa, kama unahitaji hali nzuri zaidi, basi unaambiwa qanaa ni kutosheka kwa kukosekana kile ambacho unakihitaji, utulizane kutokana na kile ambacho kimekosekana. Huu ndio Uislamu. Swala la kukinaika au kutosheka ndio Uislamu unaotaka tuwe hivyo, lakini hesabu zetu ziko tofauti. Tunafikiria nataka niishi maisha kama nayoishi fulani, nataka niwe kama fulani. Na hawa wanaopigiwa mifano si wanapigiwa mifano kwa ibada mbalimbali kubwa ambazo wanazifanya, la, wanapigiwa mifano kwa vitu vya duniani, maladhati duniawia basi. Yaani mtu anampigia mfano mtu fulani kwamba kamshinda au yuko juu au yuko mbali, ni kwa sababu ya vitu vya kidunia. Lakini hasemi kwamba nataka niwe kama fulani. Mathalan amzungumzia labda Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba nataka niwe na maisha kama aloishi Abu Huraira radhiyallahu anhu, alikuwa anaishi maisha ya zuhud, maisha ya kicha Mungu, na mimi nataka niishi maisha mfano ule. Watu wampigie mfano huyo, wanataka wapigie mifano ya watu wengine ambao wamewazidi katika kipato. Kumbe tunapozungumzia tunataka tuishi kama fulani, tuzungumzie katika hali ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mimi naweza nikataka niishi maisha ambayo anaishi mtu mwingine, lakini wakati huo usijegeuka nyuma niangalie hawa walioko nyuma yangu wanaishi maisha gani. Na hii ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba tupo tofauti tofauti sana, tupo katika tabakati. Mimi kuna watu ambao wako chini yangu kupita kiasi. Hili lazima nilifahamu, na nikilifahamu hili nitakuwa na kanaa, nitatosheka, nitaridhika na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amenijalia. Kutoridhika ndo kuna kujalia wewe utafute njia ya kujipatia kile ambacho unakitaka, tena sio katika njia halali, katika njia nyingine kabisa, njia haramu. Kwa nini? Hujaridhika na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia. Kila mtu ambaye amejalia, kila mtu amejaliwa alichopewa na Allah tabaraka wa taala. Fa inna an-nas mutafawitun, watu wametofautiana katika hali, katika harakati zao, katika maisha yao wametofautiana. Fa minan nasi man tuliya bisiha au bisihatihi, kuna watu mpaka sasa hivi wamepewa mtihani na Allah tabaraka wa taala kwa siha zao, afya zao, afya haziko vizuri, anapata shida. Hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria awe vile, na yeye anataka awe kama mtu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka apate kanaa kutoka kwako. Umeridhika na hiyo hali uliyokuwa nayo, unatakiwa uridhike nayo, kwa sababu ndo hali ambayo Allah Tabaraka wa Taala amekujalia. Kwa kuna watu afya zao si nzuri, afya zao inawezekana si nzuri, hata kama unamuona katika dhahir kwamba ni mtu yuko vizuri, maisha yake mazuri, lakini afya yake sio nzuri, kapewa mtihani na Allah Tabaraka wa Taala. Na saa nyingine apenda aishi kama vile ambavyo tunaishi au aishi kama vile wanavyoishi watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kwamba wewe utaishi kwa mfumo huu. Lakini kuna watu wengine wamepewa mitihani kwa siha za watoto wao, afya za watoto wao. Yeye yuko vizuri, lakini ukigeukia mtoto wake afya yake si nzuri. Yawezekana na maradhi ya kifafa, ana kilema ambacho hawezi kutoka ndani, Yuko ndani muda wote, anasaidiwa kila kitu, amejaribiwa na Allah tabaraka wa taala. Kanaa ipo hapa, lazima akinaike, aridhike na hii, lazima aridhike, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kamjalia hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu ambao wanakinaika, wanaridhika na hali walizokuwa nazo. Usikimbilie hali ya mtu fulani, itakupeleka pabaya. Kama itasihi, kama itakuwa sahihi haya ambayo tunaona katika mitandao, kama itasihi kwamba ni sahihi, ni hatari kubwa sana mtu kama atafika kuuza kiungo chake kwa sababu ya mablagh, kwa sababu ya fulusi, itakuwa ni mtihani mkubwa sana kama kutakuwa na uthibitisho wote kwamba haya ni sahihi ambayo yanaenea katika mitandao. Kuna watu wengine wamejaribiwa katika mali zao. Hawa ambao unaona wapo katika hali nzuri, wewe unashindwa kutulizana kwa sababu yao, wamejaribiwa katika mali zao. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani mkubwa, wewe hujui. Lakini ukimwangalia hivyo unamuona yupo kwenye raha. Raha sio hiyo ambayo tunaifikiria sisi. Raha ni ile mtu kukinaika na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemjalia. Na mtu akitaka moyo wake uwe murtah, aridhike, akinaike na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemkadiria. Fa inna min jumlat wasaya an-nabii sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, hakika katika jumla ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa nyasia kwa masahaba zake, akhbara bi annahu ma'mur, ameelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye kaamrishwa. Mazungumzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahai, hadithi zake ni wahai pia. Anaeleza kwamba yeye kaamrishwa na Allah tabaraka wa taala amwangalie mtu ambaye yuko chini yake, amwangalie mtu ambaye yuko chini yake, wala asimwangalie mtu ambaye yuko juu yake. Akimwangalia mtu ambaye yuko juu yake siku zote hawezi kukinaika, kanaa haitotokea hata mara moja. Na papara za vijana ni maisha makubwa, ni maisha ya kiwango fulani, ni kumiliki pesa kiasi fulani katika mabenki, ni kuwa na maisha tofauti kabisa na watu wengine. Unachokuja ukifanya baadaye ni kile ambacho kiko nje kabisa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatufundisha kila kitu kiko wazi. Ukitaka uridhike na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia, muangalie mtu ambaye yuko karibu yako, yuko pembezoni mwako, chakula chake kikoje, maisha yake yakoje, vaa yake ikoje, utamuonea huruma. Na saa nyingine wewe ukatoa mchozi, baadaye ukatoa mchango pia kwamba na mimi natoa nguo hii kwa ajili ya kumfunika fulani, tayari umemwangalia huyo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na utaratibu kama huu, na ndio maisha ambayo walikuwa naishi. Wao walikuwa hawamwangalii mtu ambaye yuko juu siku zote, wanamwangalia mtu ambaye yuko chini. Ikiwa utamwangalia mtu ambaye yuko chini, kanaa lazima iwepo, wataridhika bil mawjud, wataridhika na kile ambacho kiko katika mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa usia asiangalie mtu aloko juu, na yeye anatoa usia kwa masahaba zake, anasema mkitaka kuangalia basi muangalieni mtu ambaye yuko chini yenu kimaisha, msimwangalie mtu ambaye yuko juu yenu. Na siku zote ndugu zangu, katika maisha haya hatujawahi kumwangalia mtu aliyokuwa juu katika ibada mbalimbali, hatujawahi kumwangalia. Sisi tunamwangalia mtu ambaye yuko juu kifedha, amemiliki nini, ana vitu gani, ana nini na nini, ndio tunachokiangalia. Hatujamwangalia mtu ambaye anatushinda katika ibada. Mathalan, mtu anaamka usiku, anafanya ibada mbalimbali, anafunga siku ya Jumatatu na Alhamis, anafunga ayyamil bidh. Hatujamwangalia mtu wa aina hiyo, tunakuja kumwangalia mtu ambaye ametuzidi sisi katika vipato. Haya maisha huwezi kuyafikia. Baadaye utatafuta njia, baadaye utawakatisha watu maisha yao, kwa sababu unachotaka ni kuwa juu kama fulani. Tukimbilie hizi kheri ambazo Masahaba walikuwa wamejipamba nazo. Na maangalia Abu Huraira, maisha ambayo ameishi mpaka anaitwa katika wale ahlu sufa. Makazi yake makubwa yalikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika fadhila zake ameonekana na fadhila nyingi sana. Moja katika fadhila hizo, amehifadhi hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba wengine. Ukimleta Umar pale hamshindi Abu Huraira. Ukimleta Abu Bakar hamshindi Abu Huraira. Haya ndo ambayo watu wanatakiwa waangalie. Kanizidi mimi, kanizidi nini katika mambo yake ya kheri? Masahaba Mtume anaulizana, wewe mwenzangu umenizidi nini? Au fulani kanizidi nini katika mambo ya kheri? Na yeye anakimbilia kufanya yale mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mmoja katika masahaba, hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ana hadithi ndefu kidogo, lakini sehemu ambayo tunachukua ni sehemu hii hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, warda bima qasama Allahu lak takun aghna nas, ridhika na kile alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa aghna nas, tajiri katika watu. Hata tukiulizana sasa hivi hapa utajiri ni nini? Tutasema kumiliki mali nyingi sana ndio utajiri. Ukiwa na mali nyingi sana ndio utajiri. Kwa utajiri mkubwa alqanaa, ni kuridhika na kile alichokujalia Allah tabaraka wa taala. Una chakula sasa hivi mchana na usiku. Hii ni neema kubwa sana. Kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi hajui mchana atakula nini, baada ya kutoka hapa msikitini anaenda kula nini, usiku atakula nini, hajui. Lakini wewe unahitaji maisha mengine makubwa ya juu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema warda bima qasama Allahu lak, na ridhika, tosheka na kile alichokukadiria Allah tabaraka wa taala, alichokugawia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takun aghna nas, utakuwa ni tajiri katika watu au ni tajiri wa watu. Mtu wa aina hii siku zote anakuwa murtaha, yani yeye anakuwa min ahli saada, ana furaha muda wote, moyo wake hauna papara. Kwa nini? Anaridhika na yale maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Ndugu zangu, masala haya masala ambayo yamepoteza watu wengi sana, kukimbilia, kutamani, kuangalia maisha ya watu wengine wako juu, yamepoteza watu wengi sana. Wameshindwa kukaa katika misingi, wameshindwa kukaa katika mstari wa Allah tabaraka wa taala katika njia yake. Tumevuka, tunatumia njia zingine katika kutafuta kile ambacho tumekusudia. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون. Ndugu zangu, na kuhusieni vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Mada yetu alqanaa bima a'taka Allah, kutosheka au kuridhika na kile alichokupa Allah tabaraka wa taala. Mimi naridhika na afya niliyokuwa nayo na naridhika na kile alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naridhika nacho. Na wewe pia ridhika nacho kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia. Usitafute njia nyingine ya haraka, hutofika kule ambako utarajia kwenda. Hadithi hii moja kwa moja inatufahamisha anna saada takunu fi ridha wal qanaa laysat fi ghairihima. Furaha yako haiwi sehemu nyingine yote, kutulizana kwako haikupatikani sehemu nyingine yote isipokuwa katika vitu viwili, aridha wal qanaa, kuridhika na kutosheka. Hiyo ndio furaha yako.
Ukiridhika na ukatosheka, wewe ni tajiri kuliko matajiri wengine unaowafahamu, wewe ni tajiri. Na kila utakapokutana na mtu ambaye ana hali ya juu kifedha au kimali, utaona mko sawa tu, wala hamna tofauti yoyote, mko sawa tu. Sababu nini? Umeridhika, una kanaa. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika nyoyo zetu na kanaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatoa malezi. Malezi ya kwanza tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalea masahaba kuwa na kanaa, waridhike na kile ambacho wako nacho. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlea mtume wake, anamwambia katika suratu Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Baada ya aya wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, aya inayofuata wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, si muda mrefu Mola wako atakupa na utaridhia. Hajaanza kumwambia yale aliyomwambia, ulikuwa yatima ukawa hivi, ulikuwa umepotea tukakuongoza, lakini anamwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, si muda mrefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mola wako atakupa na utaridhia, utakubali, utafurahi. Hivyo ndio ambao wanataka sisi wote tufurahi bila kujali una hali gani, kwa sababu vile unavyojihisi wewe kwamba mimi nimepoteza kitu fulani, sina mali, sina fedha. Kuna mtu analalamika hana siha, hana afya njema, kila siku analalamika tu, nitapona lini? Nitatoka lini ndani nitembee nje? Yuko hivyo, ni kilema kutoka amezaliwa, yuko ndani na saa nyingine hujai kumuona. Hiyo ni kanaa, ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amempa jaribio kama hilo. Wewe mzima sasa hivi unatembea nje, jua linakuwakia, wengine wako ndani hawajawahi kuona mwanga wa jua. Hii ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala ameitoa, na kila mtu alichopewa aridhike. Usijipe shida sana, uhangaike kwamba mimi nataka maisha mtu fulani, mimi nataka maisha mtu fulani, huyafikiri na huyawezi. Kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia njia zake za utafutaji, lakini pia akamjalia kipato chake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.